Vipi, you good?
Ndo vile vile mzee baba, imetight kamba inaga ushamba na mshamba hizi kuelewa, hata akielewa atakuwa kashachelewa kufika mjini. Hatulali tunasinzia, alokaambiwa naye kaambiwa. Dua mpaka dakika ya mwisho.
Kwa nini watu wa Singeli wanajitambulisha kishamba hivyo?
Nishakwambia mshamba hawezi kuelewa, hata akielewa kashachelewa kuchelewa. Yeah.
Msaga Sumu leo kwenye E-News ya EastAfricaTV alisema kwamba wasanii wa muziki wa Singeli waache kuwa na roho mbaya. Umeona bana, wana roho mbaya sana kwa wenzao, umeshanielewa? Yani hawawezi kusaidiana, wanachukiana bila sababu, na ndio kitu ambacho kinawafanya wasiendelee, lakini pia ndio kinachofanya pia na muziki wao sometimes unapotea tu ghafla na kurudi unapotea tena na issue zingine kama hizo. Sholomwamba, kauli kama hiyo wewe unaichukuliaje? Kuna ukweli juu ya hiyo kauli? Wewe unazungumziaje hiyo hali ambayo imetawala muziki wa Singeli na wasanii wake?
Mimi nishakwambia siku zote, si unajua hakuna roho mbaya, ila wasanii wa Kisingeli wengi wao sana hawajasoma, kwa hiyo elimu zao jinsi ilivyokuwepo.
Maiki vizuri tukusikie. Wewe mwenyewe hujasoma na mwisho na kushika maiki.
Mimi nimeskuli mzee baba, askari wangu, si wajua rafiki yangu kidato cha 4, si wajua famasiala famasiala, si wajua.
Form ngapi? Ah, second nne wangu basi.
Kabisa nakwambia askari wangu. Amini, si wajua mzee baba. Amini rafiki yangu. Kwa maana hiyo wengi wao sana sometime si wajua. Kwa wengi wao sometime kile kitendo tu, unajua shuleni mwalimu anaweza kukwambia chomekea au sio? Shati lazima shuleni lazima uchomekee. Lakini wewe ukaleta usela, mimi si wajua sichomekee wala ni. Kwa hiyo lile sometime nalo linakuwa ni funzo mojawapo. Si wajua? Kuchomekea napo shuleni ni funzo ujue lile. Kwa hiyo unapovaa shati lazima uchomekee.
Ndio.
Kwa maana hiyo wengi wao sometime hata kwenye Kisingeli si wajua elimu zao zinakuwa bado. Kwa maana hiyo unaweza mtu kumwambia kitu lakini asikuelewe. Kwa maana hiyo hamna roho mbaya, ila tu upeo ule ambao unatakiwa uwekwe umoja ndo hakuna, lakini hamna mwenye roho mbaya, unajua, ila upeo tu ndo mdogo.
Sasa mwanangu, labda meneja wa wasanii wa muziki wa Singeli, umeshafanya kazi na wasanii watatu kama sio wanne wewe.
Wawili, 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 wawili.
Wawili Maana
Hao ndio nilianza nao Sam.
una manage.
Ya Sam.
Wewe umefikia chuo, una degree, una diploma?
Sina degree. Diploma ninayo IT.
Ya, una diploma ya IT.
Yeah.
We umeshakutana na hawa wasanii wengi tofauti wa Singeli, ukiacha hao ambao ushafanya nao kazi, si ndio?
Ndio.
Hii hali ambayo Msaga Sumu ambaye anasema ipo ya kutokupendana, kuwa na roho mbaya, hiyo kauli unaizungumziaje? Hiyo hali unaizungumziaje ambayo kwa namna moja ama nyingine ipo kama ambavyo amesema brother?
Iko kitu kipo kwa sababu wote wanatoka Uswahilini, wanatoka katika maisha duni. Watu ambao wanatoka katika maisha duni wanakuwa na upeo mdogo sana. Sholomwamba ndo msanii wa Singeli aliyofika form 4. Wengine hawajasoma, wengine darasa la 7, hivyo. Maana yake iko kitu sasa inabidi sasa wasanii wa Singeli wanaona kama vile wanaonewa. Wengine upeo ni mdogo kufikiria. Ya, inakuwa ni tatizo, ni upeo mdogo tu, lakini hamna anaonewa, hamna mtu mwenye roho mbaya, hamna Sam. Ni uongo.
Ni kweli sometimes wanashindwa kuombana kolabo kwa sababu tu hawapendani.
Yeah.
Nataka uniambie ukweli kwa sababu wasanii wa Singeli ni wako wengi ambao ni mastaa, lakini kolabo zao ni chache.
Ndio.
Nasema uongo yes.
Ni kweli, ni kweli unachosema ni kweli.
So
Sema yani Sam, kitu ambacho kipo ni Uswahili, kuna Uswahili upo ndani yake, hamna kingine, ni Uswahili tu.
kwa hiyo labda leo shabiki akaamua kusema bana, mimi si support muziki kwa sababu usione unapoenda, atakuwa amesema kitu kibaya kwa sababu hauna wasanii wenyewe hawaonekani kama wanataka maendeleo.
Ndio.
Kwani sisi tuwape maendeleo?
Haya, hapana.
Kwa hiyo tunapoteza muda.
Hapana, hapana, sio hataki maendeleo bwana.
Ya, kwa sababu I think it was about time.
Yeah.
Eti jamani, mwaka 2007 unaisha. Kuna mtu yote ambaye anafuatilia muziki wa Singeli ambao hataki kusikia kolabo ya Manfongo, ya Sholomwamba labda na Msaga Sumu na Moto Combat labda au Dulla Makabila? Kuna mtu ambaye hataki kusikia kolabo yao jamani? Hata nyie mko hapa sema nataka kusikia kolabo ya wakali wa Singeli, si ndio?
Sam, fanya kitu kimoja, Sam, fanya kitu, Sam, fanya kitu kimoja.
Lakini mpaka sasa hivi wapo hapo tu. Mshamba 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 ndio Sholomwamba.
Sam, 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 fanya kitu kimoja, hilo swali simamie wewe. Mtafute yule makabila, hilo swali simamia wewe, wapeleke studio wewe kama kuna mtu atakataa.
Nasikia ni wabishi na wanataka hela.
Alafu ngoma inakuwa ya kwako wewe. Unafanya promotion wewe, inakuwa ya kwako, itakuingizia hela.
Of course ngoma itakuwa ya kwangu.
Ndio, fanya hivyo basi.
Yaani mimi nimetengeneza project afu niwape ngoma. Kwanza hamruhusi kuperform mpaka iwe kwenye show yangu. Nyesi mnaleta kuzingua. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wasanii wa Singeli bado hamna umoja kama wa Bongo Movie na wa Bongo Flava. Si ndio? Kesho naamka na comment zao. Anyway, video mpya ya Sholomwamba tunaitazama muda huu kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV yo.
Kama Ronaldo.
Kama Ronaldo ameshinda Ballon d'Or ya tano kama Ronaldo mwanangu, au si?
Yeah.
Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV, unasikiliza pia kupitia East Africa Radio. Video mpya ya Sholomwamba kama Ronaldo, na jana Ronaldo aliposhinda ile Ballon d'Or yake ya tano na kuwa kwenye level moja of course ya tuzo ya mchezaji bora barani Ulaya pamoja na Lionel Messi. Mwana bana, mshikaji alinicheki Sholomwamba, mwanangu sasa mimi nilikwambia kama Ronaldo na kaichukua nini? Basi nikajua ile headline ataitumia kukikisha nyimbo. Kaka yako huyo Sholomwamba.
Amini. Kama Ronaldo. Kama Ronaldo tu.
Shulani mwanangu.
Amini mzee baba kama kawa.
So tunataka kuona kolabo nyingi zaidi kwenye mziki wa Singeli na issue zingine kama hizo, right? Tunataka tuone wakifanya kazi pamoja, wakipendana zaidi mwaka 2018 na issue zingine kama hizo. Sholomwamba kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV pamoja na meneja yake Waso Wiso.
Yeah.
Umeona bana?
Sema kuna collab collection ambazo zinakuja kubwa sana, si unajua au sio, ambazo tumechanganya wasanii. Si unajua kwa maana hiyo kuna wasanii wengi sana wa Bongo Flava tumefanya nao, kwa maana hiyo vitu vinakuja vizuri, Watanzania tu waendelee kusupport muziki.
Okay. Yeah. Ndio.
Yeah.
Chukua mic basi. Nimeambiwa kwamba meneja wake pia Sholomwamba huwa sometimes anajiiba na Snura. Nikasema hilo sio jambo ambalo nilidiscuss leo tu, nini nipate tu kuconfirm kwamba mahusiano yao sasa hivi amefikia wapi, yuko tayari kulea watoto wa Snura, kwa sababu huku sio kujiiba tena, mpaka jambo linifikie mimi sio kujiiba. Unajua kujiiba Bill Sepenga angekuja akasema hapa ndio tukasema anajiiba, lakini likinifikia mimi tayari sio kujiiba. So wewe kwanza na Snura mlikutana mara ya kwanza wapi?
Nilikutana Morogoro mwaka jana.
Mwaka jana. Kwa hiyo toka, sogea mic kidogo hapa. Toka mwaka jana mahusiano yenu yalikuwaje na Snura?
Yeah, kwenye tour. Mimi sijakuwa na mahusiano na Snura.
Mahusiano nikimaanisha mnaongea nini, mnapiga story gani? Wakikupigia simu Snura huwa mnaongea nini? Mahusiano yenu yakoje? Sholomwamba ni mwanangu, akija na video mpya naitambulisha kama mbaya, namwambia bwana mbaya, anaenda kurekebisha. Mahusiano yako na Snura yakoje?
Ni mshikaji Snura, ni kama vile family tu, mshikaji kwa sababu naye yupo kwenye tasnia hii ya Singeli. Snura unajua mara mwisho Snura kama katika Bongo Flava kana anafanya Singeli.
Ndio.
Alafu mimi nina uwezo mkubwa kufikiria na kumwambia mtu afanye nini. Ushaelewa? Mimi nikamshauri, ndio hivyo, ndio maana nikaa naye karibu hivyo.
Kwa hiyo unataka kummanage Snura.
Tulikuwa tunafanya hivyo kuhusu muziki tu, sababu hamna kingine kilichoendelea.
Sasa wewe kutaka kuchukua msanii wa HK kukoje huko? Kwa sababu HK tayari ana manage yule dada. Kwa nini unataka kumchukua msanii wake?
Hamna, mimi HK rafiki yangu mwanangu. Siwezi kumchukua.
Mimi sijakuuliza kama ni rafiki yako, nimekuuliza kwa nini unataka kumchukua msanii wake?
Yaani siwezi. Yeah. Yaani Sam, iko kitu sio cha kweli alikwambia akosea mwanangu. Kweli, sio cha ukweli.
Kwa mambo ya kumshauri kuhusu muziki Snura anatoka wapi?
Ah, bwana aliingia katika mziki mwingine, kama katika mziki ingia katika mziki mwingine, alafu na mimi nipo katika mziki huu ambao aliingia yeye. Ndio hivyo Sam, hamna kingine.
Kwa hiyo Sholomwamba anajua kabisa kwamba wewe na Snura mko pamoja, anakufichia siri. Kama msanii unajua kusema uongo kwenye interview sio
Hamna bwana.
Hamna, mimi mwenyewe nashangaa sana mzoji wa habari hizo.
sawa. Hem, chukua mic. Unashangaa nini?
Habari hizo za wapi?
Wewe hujui shemeji yako?
Si unajua. Hamna rafiki yangu, si unajua kwa sababu kama ingekuwa shemeji yangu mwenyewe singepo naona kila siku, singekuwa naona tunaenda kula ugali kila siku. Sasa wewe mwenyewe unaona sisi kila siku tupo tu.
So unajiiba mwanangu?
Hamna mtu yote anayejiiba, si unajua sasa hivi kuna mapenzi asili bwana. Hakuna vitu kama hivyo. Si unajua mtu mzigo kama fresh, si umeona watu wanaoana kina Shilole na kina Uchebe hayo. Sasa mwanangu kama ingekuwa fresh sangekamatia mzee baba na sisi fresh tu.
Hivyo.
Hamna kitu kama hicho.
Yes, niko na Tony pamoja na Chris wana video yao mpya. Ni Tony nani? Tony Kazi niyo pamoja na Chris of course wana video yao mpya wamekuja, lakini pia na producer wao utamsikia baadaye baadaye.
Cousin. Yeah.
Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Nipe mtazamo wako juu ya kama Ronaldo yake Sholomwamba, unaikubali ina hadhi ya kubeba jina la Cristiano Ronaldo au ameimbaimba tu kwa sababu kaweza kuimba kama Ronaldo akarudie tena na issue zingine kama hizo? Video inaitwaje?
Video inaitwa Jiji Zima. Jiji Zima.
Jiji zima la Dar es Salaam.
Ina maana attention, yani ni jiji zima.
Attention yeah.
Wewe unaona title yenyewe wenyewe umestuka.
Okay. Tony Kazi mwanangu sio msanii chipkizi by the way, ni msanii ambaye yupo.
Oh yeah.
Umeona bana, only that hapa katikati alipotea.
Oh yeah. Oh yeah. So kupotea.
Hivi hivi Kibabe ndio ilikuwa ngoma ambayo ilikutambulisha eh?
Yeah.
So kupotea ulifanya nini?
Only that. Sijapotea. Na ranting, naangalia biashara inaendaje.
Ulifanya nini? Unaangalia nini, biashara gani?
Muziki naofanya ni biashara sasa.
Ah, okay, ndio.
Naangalia inaendaje. Kwa hiyo sijapotea kwa maana kwamba niko natengeneza products kubwa na niko na mipango mikubwa na mambo makubwa tayari.
Shudad.
Yeah.
Huyu mshikaji mlimuona kwenye zile show za kwa niaba ya wana, aliperform kwenye show nyingi nadhani mikoa yote. So leo amerudi of course na dance zima.
Yeah.
Jiji zima. Ya, mwanangu, so nimerudi. Mwanangu ndo amerelease, ya niko naye mwanangu.
Cousin na Chris Wabare. Anaitwa Chris Wabare na Tony Cousin. Ngoma inaitwa Jiji Zima. Jiji na R hiyo. Sasa weka nao karibu tu, utaenjoy ngoma kama hizo za Kinyamwezi nini, vijana na rap wanachana. Uchanaji wako umenikumbusha uchanaji fulani wa msanii anaitwa Gaza Blood kutoka BOB Boshan of Bitozi. Ana sauti mkubwa hivyo wanangu. Anyway, umetazama hiyo video, huyu ndio producer alitengeneza hiyo video na anasema kwamba hii audio na alitengeneza pia of course akiwa kwenye studio za Aba, right? Mike hapo mzee.
Yeah, my nigga.
Ila sasa hivi unamiliki studio zako.
Yeah.
Zinaitwaje?
Magumashi Records.
Magumashi Records.
Yeah.
Mtu yote akija pale atengeneza ngoma fulani hivi za kimagumashi sana.
Ah, hilo jina tu mzee wangu. Ila ni ngoma zote, ya ngoma zote ni jina ambalo nimelipenda, si wenyewe pia tukakaa na ndugu zangu, tukadiscuss jina moja ambalo litakuwa hata mtu akilisikia atapata vibe kwamba ah, Magumashi. Kwa nini kuna Magumashi? Hebu ngoja niende nikaangalia hiyo Magumashi.
Kwa hiyo mkaona Magumashi ndio jina sahihi la kuita lebo yenu.
Yeah, Magumashi Entertainment.
Mimi sasa nikisema mtasema mimi nimesema, but anyway, Magumashi Studios, mkafanye ngoma kwa Magumashi. Namalizana na Waso Wiso ambaye ndo boyfriend mpya wa Snura. Sasa anamwambia mwili wake huwa uongezeke kwa sababu ya mauno pale kwa Snura pale kati nini.
Samu, Samu kitu mkitoa wapi mwanangu?
Sikia mwanangu, kama utaki sema sitaki,
Samu sikiliza. Mwanangu vipi?
Ila Waso
kama unataka
Mswahili wewe?
unakubali tu kama kitu kiko wazi.
Ah, mwanangu Samu Mswahili sana.
mkane Snura sasa hivi kwenye TV, sema Snura sio demu wangu.
Ah. Snura sode mwangu.
Mimi mwenyewe nimestuka ujue.
Mama yangu, sema ulionipa yote sijaridhika.
Ah, Samu Mswahili wewe.
Unamkana hivi hivi kwenye TV Snura, siamini mwanangu.
Ah, hapana bwana. Yaani hivi, yaani kwanza Samu taarifa zako zimenishtua kabisa. Kwa sababu mimi Snura sasa hivi nakaa miezi kama mitatu sijakutana naye. Hivi na hivyo sija hata kuonana naye.
Pesa zote hizo za Singeli ndio maana uongezeki mwili.
Ah.
Mauno kwa Snura pale unadhani utanenepa. Waso Wiso meneja.
Mswahili.
Hii ni Friday Night Live. Stay tuned kwa ajili ya Julio Batali's got a brand new